Nawaomba waandishi msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama Feisal ameshindwa ama maneno mengi yanayozunguka. Tuwe na uzalendo. Najua hili jambo limeendelea muda mrefu, maneno mengi yamesemwa, lakini ninaomba tuvute subira. Kwa mara ya kwanza leo Feisal kaleta ombi lake na imani kama litashughulikiwa, na imani kwamba atapata haki. Nina imani na TFF. Sawa. Kwa hiyo tusubiri ili ombi limepokelewa, isikilizwe, alafu tutajua mengine.
Rufaa ya kesi ya Young Africans ni juu ya Feisal kuvunja mkataba bila kufuata masharti. Pengine ni kweli Fei alifanya hivyo bila kuzungumza na upande wa Yanga na akaweka zile pesa.
Kama nilivyokuambia, chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Sijui umeelewa? Kuna kanuni mkazisome. Mchezaji hawezi kuvunja mkataba, klabu pia haiwezi kuvunja mkataba. Chombo pekee kinachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji baina ya mchezaji na timu yake ni TFF. Sawa?
Story inasema kwamba mnaenda kasi. Hizi story zikoje? Baada ya review yenu kusikiliza.
Pale pale tunarudi hizi story, huyu kasema, yule kasema, mimi siko hapa kulizungumzia. Napenda nizungumze kitu kilichopo hapa sasa hivi. Haya maneno yamekuwa mengi, huyu kasema, yule kasema, mimi siko tayari kuingia kwenye malumbano. Nawaambia sasa hivi kitu kilicho mbele yenu kwamba Feisal kaleta ombi la kuomba kuvunja mkataba wake na Yanga. Ili ombi limepokelewa, tuachie TFF watatoa maamuzi.
Lakini kamati mwanzo imesema Feisal ni mchezaji halali wa Yanga, ingawa ye mwenyewe mwanzo tulisikia kesi ya kwanza.
Hujanielewa bado? Hujanielewa?
Kuelewa, lakini kamati ya mwanzo, maamuzi ya kamati nyinyi ikiwa nimechukulia
Wewe unajua jambo lililetwa mbele ya kamati?
ambazo tulikuwa tunasikia ni Feisal ana mkataba.
Usisikie. Ulitafuta kujua. Sawa? Haya.
Yote kwa yote, mnaamini hapa mnaweza mkaipata haki yenu?
Nina imani na TFF. Nina imani na TFF ni chombo cha mpira. Hapa ndio patakapotoa uamuzi. Kwa hiyo mengine yote tusubiri tu maamuzi utakayotoka. Sawa?
Neno moja, wadau wa soka na wachambuzi ambao wanaliburudisha ili gurudumu, wanawachanganya mashabiki kujua ni namna gani haki inaenda kutendeka, masuala gani ambayo linaendelea.
Mimi naomba, kwanza naomba mkumbuke kwamba sisi tunajenga timu ya taifa. Mpira wetu hauko sehemu ambayo tunataka uwepo. Sawa? Kwa hiyo ningewaomba wadau hata wanaporipoti waripoti kitu kilicho sahihi. Wasichafue taasisi ya TFF, kwa sababu chochote kinachochafua mpira wetu hapa kinachafua pia nchi. Na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anajitoa sana kwenye kupambania soka la miguu. Mnaona anatoa hamasa, anatoa pesa. Kwa hiyo hata nyie mnavyochukua hizi habari mziripoti kama zilivyo. Maneno yamekuwa mengi. Tusubiri TFF itatoa tamko rasmi la hili ombi.
Mwisho, nini ombi lako ama wito wako kwa wachezaji wa Kitanzania kuhusiana na hili sakata la Feisal?
Wachukue muda kusoma kanuni, wazielewe kanuni kabla ya kuamua maamuzi yoyote. Sawa? Sasa inatosha jamani.
Asante sana.
Haya.
Yes bwana, kama ulivyoweza kumsikia kwamba huyo ni moja ya mawakili ambao siku ya leo Feisal Salum ameweza kumchukua kumwambatanisha kwenye listi la mawakili wake kwa ajili ya moja na mbili kuweza kufanya utetezi ama usaidizi katika sakata lake la yeye, ambapo kama alivyokuja kudai madai fahamike tu kama ulivyoweza kumsikia mwanasheria mpaka sasa alichokizungumza.
Hapo.
Feisal Salum kwa mara ya kwanza amekuja kuleta ombi lake.
La yeye kutaka kuweza kuterminate au kwamba kuvunja mkataba kati ya yeye na Young African. Tayari maombi wameshawasilisha hapo makao makuu ya mpira kwa maana kwamba TFF maeneo ya Karume. Kinachosubiriwa mpaka sasa ni TFF kuweza kukaa kikao kwa ajili ya hili, na bila shaka TFF watajaribu kuwafikishia waajiri wa Feisal Salum kwa maana kwamba Young African kile ambacho kwa hiyo TFF itabidi waweze kukaa kikao kwa ajili ya kuweza kuliangalia hili kati ya yeye TFF kibidi na Yanga, baada ya waweze kuambia kwamba bwana, kwa mpaka sasa mchezaji wenu ama mwajiliwa wenu Feisal Salum anataka kuvunja mkataba.
Alphard nyeusi ambayo imembeba mchezaji wa Yanga Feisal Salum Toto akiwasili hapa kwenye viunga hivi vya makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa ajili ya kuja kusikiliza kile ambacho kinaendelea kwenye kesi yake dhidi ya Yanga Africans ambao wote ni mashahidi.
Kwa hiyo wao kama Yanga watakuja na hoja zao, kama watakuwa wameridhia, bila shaka Feisal Salum atakuwa huru kuweza kuondoka, na kama kutakuwa na lolote ambalo Yanga watakuwa na demand au wanahitaji kutoka kwa Feisal Salum, bila shaka tutafahamu.
Tarehe 2 ilikuwa ni review ya kesi yake.
Jitihada kubwa za kuzungumza na Feisal Salum tuliweza kuzifanya, lakini hazijaweza kufua dafu, kwa maana kwamba hatukuweza kupata idhini ya kuzungumza naye.
Baada ya kusikiza review ya kesi yake tuliona taarifa ikipostiwa kwenye peji za mitandao ya kijamii ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF.
Hilo ndo gari ambalo Feisal Salum amekuja nalo na ndo gari ambalo Feisal Salum ataondoka nalo kutoka hapa kwenye makao makuu ya TFF kwa maana ya Karume.
Wakasema leo Jumatatu tarehe 6 ndio itakuwa taarifa rasmi kuhusiana na Feisal pamoja na Yanga. Kwa hiyo muda huu tayari Feisal tayari ameshawasili hapa, na hapo mbele ni gari ambalo unaliona hapo, ni gari ambalo lina watu ambao wakuja.
Mpaka sasa tunachokusubiria ni taarifa tu kutoka kwa TFF, kipi ambacho kinakwenda kujiri mara baada ya Feisal Salum kuweza kuleta azimio lao la yeye kuweza kuvunja mkataba.
Feisal mwenyewe huyo hapo unayemuona hapo akiwa anashuka hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu sawa.
Hapo ni Feisal Salum anaonekana kabisa akishikilia bahasha akiwa na ndugu yake huyo akiwa na bodyguard sambamba na mwanasheria huyo ni Feisal Salum.
Feisal Salum mwenyewe ndo huyo, lakini akiwa na mwanasheria leo tumuone Mama Karume.
Video hiyo akiwa anaingia ndani TFF kwa ajili ya kuweza kwenye kusoma shauri hilo, na baadhi ya waandishi kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, walifika maeneo ya hapa makao makuu ya TFF kwa ajili ya kuweza kupata muktasari ama kupata habari kwa kina kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea.
Huyo ni mwenye Feisal Salum mtoto akiasili hapa. Salamu alaykum. Feisal akiwa pamoja na timu yake nzima kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa kutokea hapa makao makuu, ya soka TFF.
Waandishi ni wachache, sio wengi kama tulivyoweza kuona.
Feisal Salum akiwa anaingia hapa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Waandishi ni wachache wakiwa wanafuatilia sakata hili la Feisal Salum. Na kuhusiana na mwanasheria wake Jasmine tayari tumeshazungumza naye na umeshaweza kumsikia.
Kama unavyoona hapo akiwa tayari anaingia. Mambo yote kama unavyofahamu sakata lake linaendelea.
Kubwa zaidi alikuwa anawataka waandishi wasiwe na maneno ya kusema sema labda Feisal anajaribu kutaka kuongea maneno mabaya.
Kama unavyofahamu bado mambo ni mazito.
Amejaribu kuwasihi waandishi waache hizo mambo, na kubwa kabisa kuweza kusubiria kama kutakuwa na lolote ambalo linahusiana na yeye kuvunja mkataba, mwisho wa siku lazima kitafanyika.
Leo ndio ile tarehe 6 ambayo Tanzania wengi wanaisubiria kujua hatima ya Feisal, kwamba ataendelea kubaki Dar es Salaam Young Africans,
Huyu ni Feisal Salum hapa akiwa anatoka anaelekea kwenye gari lake, na mara baada na ya kuweza kufikisha adhimio lake la yeye kutaka kuvunja mkataba kati ya yeye na Young African.
Dar es Salaam Young Africans ama Fei ataondoka.
Na nikukusihi ama nikuambie tu kwa taarifa kamili ama taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri kuhusiana na Feisal Salum, kuhusiana na mkataba wa Feisal Salum, kuhusiana na majibu ya TFF, sehemu kamili ama sehemu sahihi ambapo utaweza kuyapata ni hapa hapa kwenye YouTube channel yako ya Nyundo TV.
Leo unaona tayari hapa kutokea makamu mkuu wa shirikisho Feisal Salum akiwa amewasili hapa. Unavyomuona leo kidogo amebadilika, jala kanzu kama anavyovaga.
Wewe Mtanzania ambaye upo Dodoma, wewe Mtanzania ambaye upo Shinyanga, wewe Mtanzania ambaye upo Zanzibar, wewe Mtanzania ambaye upo Mtwara, wewe Mtanzania ambaye upo Singida, niseme shukran, shukran nyingi na asante kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu.
Sawa.
Ile nikusihi ama nikukumbushe, kama unatazama hii video alafu bado kabisa hujasubscribe, utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Kitu cha pekee na kitu cha msingi ambacho wewe unatakiwa ufanye, subscribe kwenye YouTube channel yetu. Vipi ambazo utaweza kusubscribe? Kwenye video yako inapokuwa ina play hapo chini kidogo, mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, kuna alama ya kengele itatokea, gusa na hiyo alama ya kengele. Na ukishafanya hivyo, maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja. Bwana huyu ni Feisal Salum akiwa anatoka.